Naitwa ndugu Jawadu Mohamedi, katibu wa siasa na uenezi mkoa wetu wa Dodoma. Kwani hapa tumepokea ugeni kutoka wilaya ya Chemba, tarafa ya Kwamtoro, ambao umekuja kwa lengo kubwa moja, kuwasilisha hisia zao juu ya kile ambacho wanakiona kinaendelea kufanywa na kutekelezwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika upana na uwanda mzima wa jitihada zake za kuendelea kuhakikisha ustawi wa Wanadodoma, ustawi wa Wanachemba. Wameguswa wakaona kwamba ni vema wathamini jitihada hizi, lakini watoe neno la ahadi kwa rais wetu mpendwa kwamba wanaahidi nini kwenye uchaguzi unaokuja wa serikali za mitaa, lakini uchaguzi mkuu wa 2025.
Naitwa Rafael Leba, ni mheshimiwa diwani kata ya Ovada kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa kweli niko hapa naweza kusema kile ambacho mimi nakielewa na kimenyooka. Nimepata miradi mikubwa kwenye kata yangu ambayo inazidi bilioni 1. Kwa kweli kwa wilaya Chemba, kwa shule za sekondari form 5 na 6 pale kata ya Ovada ndio maajabu yametokea. Mama ameleta fedha nyingi sana, kumetanuliwa, tunapokea wanafunzi zaidi ya 400 wa form 5. Kwa hiyo lazima niseme ukweli, binafsi namshukuru sana mama. Kwa kweli mama amefanya makubwa, lakini nikiacha kwangu tu na maeneo mengine ya wilaya yote ya Chemba, miradi haijawahi tokea. Imetokea miradi ya busti mikubwa sana, ipo Magungo pale kata Mpendo, ipo shule iko 2 in 1 shule ya msingi iko pale Handa, lakini siku hizi kuna chekechea ya aina yake za kisasa hizi ipo pale Lahoda. Kwa hiyo kwa ukanda tunaosema wa Usandawe, mama ameitendea haki na tuna imani naye na aendelee kufanya mazuri, tunakubali. Lakini pia tunamkubali mbunge wetu, tunashirikiana naye, tunaendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu miradi inakuja na dhamira kuu ni miradi. Miradi inakuja, basi sisi tunatekeleza. Asante sana.
Kwa upande wao, wananchi kutoka wilaya ya Chemba ambao wameambatana na diwani huyo wamemshukuru Rais Samia kwa utekelezaji wa miradi mingi ndani ya wilaya hiyo.
Kwa jina naitwa Kemi Adamsoni, ni mwakilishi kutoka tarafa ya Kwamtoro katika halmashauri ya Chemba. Tumeguswa sana. Yaani huyu mama Samia ni moto moto, ni moto. Anaupiga mwingi mama. Kwa kweli ni jambo ambalo hatukuwahi kuliona Usandaweni katika awamu zote zilizopita. Mama ambaye ni mwanamke anajua uchungu wa mwana. Wamama wengi walikuwa wanateseka. Unakuta mvua zikinyesha kwa upande wa Usandaweni kule, miundombinu inakuwa ni mibaya, barabara zinaharibika, ni makorongo. Kwa hiyo unakuta wamama wengi walikuwa wanakufa kwa kujifungua njiani, majumbani. Lakini sasa hivi mama ameupiga mwingi, tuna vituo vya afya, tuna zahanati kila kata. Kwa kweli tunamshukuru sana huyu mama. Kwa upande wa elimu, watoto wetu wa Kisandawe ni wafugaji, Usandaweni ni wafugaji na wakulima. Sana sana watoto walikuwa hawaendi mashuleni. Ni kufuga, ni kuchunga muda wote. Lakini sasa hivi watoto wa Kisandawe tumejengewa sekondari, tumejengewa mabweni zaidi ya bilioni 1 tumepewa pale. Tunajenga mabweni ya kutosha, mabweni ya mfano. Ukija kwenye shule za msingi katika kata ya Laoda tumejengewa shule ya mfano yenye mikondo miwili. Tumpigie makofi Mama Samia jamani. Uchungu wa mwana ujuaye mzazi. Tunaona mambo ya ajabu, mama anaupiga mwingi. Ndio maana tumeguswa tukaona hatuwezi kukaa. Tuje ofisi ya kiongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa mkoa wa Dodoma CCM. Tumekuja ili atupelekee salamu zetu kwa Mama Samia. Na sisi tunaomba afikishe salamu hizi kwa Mama Samia za shukurani. Tunamshukuru sana mama, ameikomboa Usandaweni katika halmashauri ya Chemba.
Kwa sababu ya kuguswa na uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, sisi tumeona tufike hapa ofisi ya chama kutoa pongezi nyingi Kwa miradi inayoendelea, miradi ambayo inahusisha huduma mbalimbali za kijamii. Kwa mfano upande wa elimu kuna maboresho makubwa sana ambayo hayajawahi kuonekana kwenye awamu zilizopita. Awamu ya sita imefanya maboresho makubwa ya kukarabati shule, ya kujenga shule mpya na hali kadhalika kwenye shule za msingi. Hela nyingi zimeweza kuletwa kwenye tarafa zetu hizo mbili. Vile vile hata kwa upande wa elimu ya sekondari, hela nyingi zimeweza kuletwa kwenye shule zetu za sekondari. Haitoshi, pamoja na hayo makubwa yaliyofanyika kwenye shule za msingi na sekondari, lakini kuna huduma nyingine mathalani ya maji. Kuna maboresho makubwa kwenye vijiji mbalimbali yameshafanyika, visima virefu vimechimbwa, kuna maboresho makubwa, kuna kituo cha afya kimejengwa Farkwa, kuna kituo cha afya imejengwa na kuboresha huduma mbalimbali kwa Mtoro na zahanati karibu kila mahala na kadhalika. Tumewiwa, hatuwezi kubaki kama jamii bila kuja kumshukuru Mama Samia. Kwa hiyo tunashukuru sana sana kwa hayo ambayo yanaendelea kufanyika. Vile vile sisi ukanda wetu hatujawahi kuwa na umeme, lakini sasa hivi kuna umeme kila kijiji.